Kawaambia hata kama unaendesha bodaboda au tukutuku, usibebe wasichana kabla hujachukua hela. Chukua fare. Anakuambia unipeleke na bodaboda mahali fulani, mwambie fare, naomba hela. Ah, nitakupa tukifika. Hey, najifahamu mimi. Nipe hela zangu mapema. Kwa sababu hawa niliwaambia wana tekniki ya kusafiri bila kulipa. Yaani anaanza safari anakaa vizuri. Akiona mnakaribia amekukumbatia. Unamuuliza nini? Anasema naanza kuona kizunguzungu mimi mwoga. Sasa hiki kizunguzungu kimekuta ndo tunakaribia ndo kinakuja. Anaona mnafika kabisa, amekulalia. Nywele zake zimekulalia na kila kitu. Kijana anaanza kupotea gia, baada ya kupeleka mbele anapeleka nyuma. Anapigwa shoti ambazo hazina utaratibu. Anamfikisha pale, badala ya kuomba fare anaomba namba ya simu. Sasa unajiuliza, unaomba namba ya simu, wewe unasajili laini, wewe ndio una register nani? Unaomba namba ya simu kwani unafanyia Safaricom? Unafanyia Airtel? Unaomba namba, unataka kusajili, unataka kuregister? Tukutuku sio yako, pikipiki sio yako, ni ya boss. Baada ya kuchukua hela unachukua namba, namba utapeleka kwa boss. Kwa sababu kichwa chako ni kibovu. Niliwaambia msifanye biashara ya vitu ambavyo kama unaona kichwa chako ni kibovu, hujazaliwa mara ya pili bado. Uza vitu ambavyo haviwezi kuwashawishi. Ndio, uza mawe. Kusanya mawe ya kujenga nyumba, rundika. Watu wao wanakuja kubeba hapo tripu moja, tripu ngapi. Ponda kokoto, uza kokoto. Zile mawe ndogo ndogo za kuweka kwenye renta. Uza mchanga, uza mbao. Akija hapa akirembwa macho, mwambie kuna 2x6, kuna 2x4, kuna wood hapa, unataka mbao? Hapana, unaenda kwa amani. Hakuna unauza vitu vya baba nani, watakufilisi. Mnanisikia vijana? Na nyie mabinti, wahurumieni kaka zenu. Hawa kaka zenu wanatafuta hiyo boda boda, mlipe hela. Ukienda kwenye duka lake, acha kurembua macho kama unakufa kesho. Lipa hela.